Mtazamaji, ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni nyakati za jioni. Hujambo, nikitumai kwamba siku yako imekuendea vyema kabisa. Karibu kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN ambapo tutaanza na taarifa zetu katika sehemu ya kwanza, alafu sehemu ya pili tunakuwa na mahojiano. Leo basi, mtazamaji, labda kukuandaa kidogo tu, mahojiano yetu yatakuwa naangazia sana afya ya miguu. Naam, afya ya miguu, usishangae, bali kuna tayari mtabibu hapa tuko naye atatuelezea kuna matatizo huwa yanatokamana kutokamana na miguu, labda kutokamana na miguu ambayo labda haijawekwa vizuri, uchafu unaopelekea kuwepo na maradhi fulani ambayo sana yanashika vidole na miguu, ama umekata kucha vibaya, alafu unakuta kunatokea kikuchia kinaingia kwenye mwili na kinatunga usaha na unakuwa na ugonjwa fulani hapo. Tuna daktari hapa ambaye anafanya kazi yake hapa nchini Kenya leo. Dr. Masi tuko naye hapa na atatueleza kiundani kabisa matatizo mbalimbali ambayo yanatokamana na miguu, iwe ni kovu zile ambazo ziko kwenye nyayo ama miguu ambayo ni mikavu. Atatuelezea ni kwa nini inakuwa hivyo, lakini hiyo ni katika sehemu ya pili. Tayari daktari yuko hapa na amekuja na vifaa vyake na pia atatuonyesha mfano tu wa namna ambavyo anavyotibu ama anavyofanya tiba hiyo. Hata hivyo, moja kwa moja kabla ya kuanza taarifa zetu, mtazamaji, tuanze na vidokezo, alafu nije nikuelezee namna siku ilivyokuwa jioni ya leo.
Some of our students were hurt. We rushed them for treatment. They are all safe.
Shule ya wavulana ya Jamhuri hapa Nairobi yafungwa huku wanafunzi wakiuguza majeraha baada ya balaa kuzuka shuleni humo.
So we need the court to come out clear and pronounce itself on this matter and give us exact interpretation of Article 1.
Bunge la Mwananchi lawasilisha kesi kortini kupinga uapisho wa Raila na Kalonzo Jumanne ijayo.
We were challenging the fresh nomination which was conducted by Jubilee Party.
Ni afueni kwa mbunge Rachel Nyamai baada ya kesi dhidi yake kutupiliwa mbali na mahakama. Na kwenye swala nyeti leo tunaangazia afya yako ya miguu na suluhu kwa wanaopata matatizo haya. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Shule ya upili ya Jamhuri hapa jijini Nairobi imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kupigana shuleni baada ya tofauti kuibuka. Wanafunzi watano walijeruhiwa vibaya baada ya vita kuzuka hapo jana usiku shuleni humo. Baadhi ya wanafunzi walipelekwa katika hospitali kwa matibabu baada ya kujeruhiwa kwa silaha. Haijulikani jinsi wanafunzi walivyoingiza mapanga na visu shuleni humo. Inadaiwa kuwa mzozo huo ulitokana na madai kuwa usimamizi wa shule hiyo ulikuwa unawabagua baadhi ya wanafunzi kwa misingi ya dini.
Nyumbani, out of the field. No, don't go that way.
Hii ni shule ya maana. Watoto ni watoto wetu. Hatutaki dini, hatutaki dini. Msitubague, msinione mimi ni Muislamu. Msinione mimi ni Muislamu. Kamera mwache basi hai.
Saizi ni form 4.
Hauna vita, yeye ameleta vita hapa kwa shule. Na kama watoto vita ameleta pia hapa. Sisi sijaona hiyo mtoto. Na mwalimu jukumu lake kulea watoto wote, awalee wote hapo ni watoto.
Shughuli ya uapisho Jumanne ijayo wa vinara wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka imepingwa mahakamani baada ya bunge la mwananchi kuwasilisha kesi kuwa NASA itakiuka sheria ikiwa itafanya hivyo. Kwenye kesi hiyo, bunge hilo la wananchi limesema kuwa kuapishwa kwao ni kukejeli katiba na sheria za Kenya. Haya yamejiri huku serikali ya kaunti ikitangaza kufungwa kwa uwanja ama bustani ya Uhuru Park kulikotarajiwa kuandaliwa kwa hafla ya uapisho wake Raila Odinga kwa kile ambacho imesema ni kwa shughuli za ukarabati. Hata hivyo, muungano wa NASA umesema kuwa shughuli ya kumwapisha Raila itaendelea juma lijalo jinsi ilivyokuwa imepangwa.
All Kenyans that the swearing in of Raila Amolo Odinga, which was slated for 30th January, is still in course. Whether Uhuru Park is opened or closed, we are going to swear in Raila Amolo Odinga. We are mobilizing 1 million Kenyans who will come to witness this historic moment. Lastly, I want to take this earliest opportunity to congratulate and thank all the NASA legislators who have signed the affidavit and ask those who have not signed to know that Kenyans are watching you.
Baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi wamejitokeza kumtetea seneta Johnstone Sakaja kufuatia tuhuma ambazo zilizotolewa na mbunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria kuwa anashirikiana kwa ukaribu na upande wa upinzani. Taarifa hii imetolewa mapema hii leo kurejelea hatua ya Sakaja kusaidia kutolewa gerezani kwa mbunge wa NASA Babu Owino. Hebu tuwasikilize.
Kitu kubwa sisi tunaweza taka kuambia Moses Kuria awachie kijana wetu Senator Sakaja Nairobi aweze kutuwakilisha kama mandugu zake wale wanazaliwa pamoja naye katika Nairobi. Ile kitu tutasema yeye waende waongee na akina Ichung'wah katika Kiambu constituency ya kwao, waangalie masilahi ya kwao, si masilahi ya Nairobi.
Justice is not found in the cells. It's not that we are supporting the actions of one Babu Owino. Lakini justice haiko kwa cell. Kweli kama alikosea, si ule complainant aliandikisha, si kuna sheria, si wataenda kotini, then the law should take its course. So reason ya kubash seneta wetu Sakaja kwa kitendo alichofanya si mzuri. Alisaidia Babu kama kijana wa Nairobi.
Sakaja acted as a leader. He took the opportunity to go and help a comrade. I don't see where the hullabaloo is coming from. From now on, wale watu walichaguliwa na kabila moja huko kwao warudi huko.
Jogoo mashambani hawiki wapi? Mjini. Wale ambao wanatoka kwa mashamba wakifikiria kwamba Nairobi ni mashamba, tunawaambia tafadhali kaeni shambani. Sisi hapa Nairobi tunajua seneta wetu ni nani? Mtu ambaye anacheza siasa safi. Tunajua kwamba Nairobi ni cosmopolitan. Hawa ni viongozi ambao wamechaguliwa na mamilioni ya makabila tofauti tofauti, sio lile kabila moja, au sio? Kwa hivyo tunataka kuwaambia hao viongozi, tafadhali kaeni Kiambu, mfanyiwe na Kiambu kazi.
Ile tunataka ni kazi iendelee na kazi ifanyike. Tunaamini wale viongozi tulielect hapa Nairobi ni wale viongozi ambao tunawaamini watufanyie kazi.
Ni afueni kwa mbunge wa Kitui ya Kusini Rachel Nyamai baada ya mahakama kuu mjini Kitui kutupilia mbali kesi iliyopinga ushindi wake kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Nyamai amepata ushindi huu baada ya jaji Lilian Mutende, ambaye pia ameagiza mlalamishi kwenye kesi hiyo kulipa shilingi milioni 1 kwa kila mmoja ya waliohusishwa kwenye kesi hii. Mlalamishi Kennedy Moki aliyewania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Wiper alitaka ushindi wa Nyamai kubatilishwa kwa misingi kuwa hakuteuliwa kwa njia huru.
The petitioner ought to have pursued the case after lodging the complaint before the political parties tribunal, And you also heard that the decision at the Political Parties Tribunal was challenged in court, in High Court. It went up to the Court of Appeal, where Court of Appeal held that a fresh nomination ought to have been done. So it was on that account we were challenging the fresh nomination, which was conducted by Jubilee Party.
Kamishna wa kaunti ya Embu Esther Maina amemtaka mwalimu mkuu mpya wa shule ya wasichana ya Nguviu kuwarejesha shuleni mara moja wanafunzi ambao ni waumini wa dini ya Akorino waliokataliwa kufika wakiwa wamefunga vilemba. Kamishna huyo ametangaza kusikitishwa na hatua ya mwalimu Lucy Mutua kukataa kuwaruhusu shuleni wanafunzi hao ambao walistahili kujiunga na kidato cha kwanza. Fauka ya hayo, ametoa onyo kwa walimu wakuu kaunti hiyo ambao wanawabagua wanafunzi wa dini ya Akorino. Kamishna huyo alisisitiza kwamba ni haki ya kila mwanafunzi kupata elimu bila kubaguliwa kwa misingi ya dini au mapungufu mengine. Ameonya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watakaopatikana na hatia.
Girls because of throwing away a girl sababu ni Mkorino. Let me not hear it from any other principal. I call her, I've never called a principal directly, but that's something that is very unfortunate. If you're not aware, this is the only county where we have a Mkorino MP. So you cannot chase a former MP from a school ati because amevaa kilemba.
Unatazama taarifa za Jukwaa la KTN mtazamaji, jioni ya leo tunapumua sasa baada ya kukuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa nazo zaidi zikiwa kutoka maeneo ya mashinani. Tutakaporejea kwenye sehemu ya pili, tutaanza mahojiano yetu kupitia swala nyeti, ambapo hii leo tutakuwa tunaangazia afya ya miguu. Kama nilivyokuelezea hapo awali, ni kwamba daktari tayari amefika hapa na atatueleza zaidi hasa ni vipi unaweza kulinda mguu wako kutokamana na mambo mengi tu ambayo tutatuelezea. Baadhi nilikuwa nishakuelezea kuhusiana na uchafu, na kuta kuna wengine miguu ile imepasua na kufanya kama nyufa vile. Tuna tiba hapa leo na daktari atatueleza zaidi, na kando na vidonda pia ambavyo vinakuwa kwenye nyayo za miguu na vitu kama hivyo. Endelea kuwa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.